Sasa baada ya kukupa listi ya washindi ambao walijizolea tuzo kibao kwenye tuzo za TMA, lakini pia usiku huo huo tuliweza kufanya interview na washindi mbalimbali ambao waliweza kujizolea tuzo hizo. Na leo kwenye Refresh tuko na Sholo Mwamba. Huyu ni mmoja kati ya msanii ambaye alishinda tuzo kama msanii bora mtumbuizaji wa mwaka. Na hapa Sholo Mwamba anatuchana kuhusiana na namna ambavyo ameipokea tuzo hiyo, lakini pia amewajibu walimwengu ama wale watu wote ambao wana mashaka na yeye juu ya ushindi ambao ameupata. Unajua kuna watu wanasema kwamba labda maybe Sholo Mwamba hadeserve kupata hiyo tuzo. Sasa hapa Sholo Mwamba anatuweka sawa kidogo kuhusiana na wale wote ambao wamekuwa na mashaka juu ya tuzo ya Best Performer ambayo ameshinda kupitia tuzo za TMA. Sholo Mwamba kwenye mic za Refresh.
Mzee baba, sasa leo nataka kupinga. Watu washasema hapa askari wangu kwamba mimi ndo mtumbuizaji bora. Wewe mwenyewe unajua baba, kwenye stage si unajua zile. Au sio bwana? Kwenye stage mwenyewe unajua mimi natumbuiza kweli baba yangu. Yaani nikamwambia hapa muda wa kazi nafanya kazi. Mimi hata ukinipa dakika 2, Sholo Mwamba burudisha hapo, naburudisha. Na watu wana enjoy, wanacheza, wanaruka vyovyote vile. Unajua mimi ndo nimeleta hapa Bongo michezo, si timu wa vumbi. Mimi ndo nimefanya singeli hapa, unajua zile. Yaani hivyo yani. Kuna vitu vingi sana vya kujivunia. Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishachezaga mziki wangu. Babangu, ingekuwa mtu mwingine, msanii mwingine, saizi ameshaacha kufanya hii mziki, au sio bwana? Lakini sasa ukiniangalia mimi hapa mpaka sasa hivi bado naendelea kufanya mziki, ujue hiyo. So hii mzee baba, nimeperform kwenye Export By, nimefanya Sauti za Busara ambayo ilileta matumaini kubwa sana na kuamini kwamba wanaweza wakachukua wasanii wengine wa singeli wakaenda kutumbuiza kwenye tamasha hilo la Sauti za Busara, au sio bwana? Nimetoka hapo nikaenda zangu Burundi nikafanya tamasha kubwa kabisa inaitwa Jamaa Festival, au sio bwana? Matamasha ya serikali kama unavyojua, na perform kwenye ile nafasi ya nizamu, au sio bwana? Ehe, kingine yani mwezi unaokuja nenda kutumbuiza mjini Bayern Munich, Germany. Kwa maana hiyo wanapokuambia mtumbuizaji bora wa kiume inamaanisha kweli. Tunzo ni nzuri, zinavutia. Kama unakumbuka ninazo tatu nyumbani za mwaka jana. Kwa hiyo na hii inaenda pale kuongeza nafasi ile. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu hivyo hivyo, na wengine wanapewa hizi tunzo, lakini mimi nimeshapewa paka cheti cha pongezi. Hebu ona bwana, na BASATA, au sio, na Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, nimepewa paka cheti cha pongezi, kipo nyumbani, vitu vingi sana, au sio bwana? Kama unavyojua mimi nimeshaingia kwenye nominees tuzo za Afrima, nane ya Singeli alioingia. Sasa bado tu hapo tutaki uniamini tu kama mimi ndo kaka yao. Hivyo unajua, kwa hiyo wengine wanafanya hizo hivi na vile ni
On the other side, Sholo Mwamba pia ametuchana kuhusiana na nafasi yake kwenye muziki wa Singeli, na hii ni baada ya Dulla Makabila, mpinzani wake huyu, kuongea maneno mengi sana juu ya yeye kushinda tuzo ya msanii bora wa Singeli. Sasa Sholo Mwamba anatuweka sawa kuhusiana na nafasi yake kwenye Singeli ni ipi, kwa sababu Dulla Makabila bana anakuwa anapiga domo sana kuhusiana na ushindi ambao amepata kama msanii bora wa Singeli. Umeona bana? Sasa Sholo Mwamba, hii imekaaje?
mwingine wa Sholo Mwamba, mimi ni kaka. Yani kwanza nachoshukuru Mwenyezi Mungu kwenye nafasi yangu ya mziki ya Singeli inaonyesha kabisa kwamba mimi nipo kama blaza. Yani nipo kama kaka. Ushanielewa? Hata ukiangalia sasa hivi jinsi ilivyokuwepo, wanaendelea na mabifu yao hayo, sijui hivi na vile, sina nini na nini na nini na nini, lakini usiona mimi nilipokuwepo hakuna wa kunishusha, au sio bwana? Nilipokuwepo nipo pale pale. Na mimi hapa hata ukiniangalia nafasi zangu, mziki wangu nafanya kama nafanya na kina AY wananiamini, kina Professor J, au sio? Na kuna muda naweza nikafanya content yangu au mziki wangu ambao utakuwa content nzuri, itaweza kunisaidia miaka mingi. Sio kama itakuwa itaenda ni hivyo, au sio? Itakini content ambayo itaenda itafanya vizuri kwa mtu ambaye anajua mziki, akikaa anasema yes, Mwamba anafanya, au sio bwana? Lakini kuna mziki ambao ni Big G unaiti, lakini ni Big G, yani kidogo tu umeisha na kila kitu. Wewe mwenyewe umeona hapa wasanii kibao wamekuja hapa, au sio?
Sio kama nawakandia hivi na vile, kwa sababu umeniuliza mimi, unajua ndio maana kujibu Sholo Mwamba inakuwaje ukubwa wake, au sio? Kwa hiyo mimi ni mkubwa, au sio bwana? Hivyo kuna wakali walikuwepo akina Msagasumu, akina nani, tunajua zile akina Manifongo, umeona niliopambana nao, lakini leo hii mpaka sasa hivi mimi bado nasugua nao hawa new generation wanaokuja kwenye muziki wa Singeli, na wanajua ukikutana na Sholo Mwamba lazima ujikaze. Usipojikaza ujue unaweza kaenda nyumbani kwako yaani unamfikiria Mwamba, da hivyo yule blaza kwa kwani vipi, mbona pembeni tumekutana kule tunaongea vizuri, leo ya vipi mdogo wangu fresh, lakini kishapanda kwenye stage akili inabadilika, najua ndo nafasi yangu, ndo sehemu ya kula pale, umeona. Kwa hiyo pale ujamaa tena unakuwa unakufa, nafanya kazi ya kibabe. Ni oh, sijui tunzo hii si hivi na vile, labda kuna mwenzio ameweka wimbo wake mkali, wewe wako unaona kama sio mkali. Hapana, jitoe, pambania, mashabiki wako wanakusupport, watakupigia kula tu. Kuna vitu ambavyo vya kuvipambania, au sio bwana? Upate nafasi, au sio bwana? Kama hivi unapata nafasi, unaonyesha. Ukishaonyesha sasa ndio unakuwa star, unakuwa Sholo Mwamba. Umeona bwana, au sio? Kwa hiyo jua kabisa unapokuwa Sholo Mwamba unapata pesa na una invest katika muziki wako, biashara zingine zinaendelea, au sio bwana, tofauti tofauti, ili ufanye huo muziki wako kwa kuenjoy. Kama mimi unaniona, naweza nikakaa mwezi mzima, miezi mitatu siposti Instagram wala nini, au mtu mwingine anaweza. Mimi nipo na enjoy na fresh kabisa ile ile, lakini mwingine hawezi kama hivyo. Mazingira jinsi yalivyokuwepo, yani mimi ni msanii ambaye siku zote nafanya kazi zangu kwa ufasaha, sifanyi kazi kwa kukurupuka. Ushanielewa bwana, au sio? Kwa hiyo tumuombe Mungu, niwaombe wa Tanzania waendelee kunisupport, vitu vizuri vinakuja.